Usijipe umuhimu mahali ambapo hujapewa umuhimu. Unajua, moja ya kitu ambacho kinaweza kukupa stress sana kwenye maisha ni pale ambapo unafikiri una nafasi fulani katika moyo wa mtu, lakini kiuhalisia hauna hiyo nafasi. Hii imetokea kwenye maeneo mengi sana. Unakuta ofisini mtu anajipa umuhimu ambao hana. Yaani anaamini kwamba pale ofisini kwa sababu anajitoa sana, kwa sababu anafanya kazi kwa bidii sana, basi atakuwa ni wa muhimu sana kuliko watu wengine. Afu mwisho wa siku anashangaa wafanyakazi wanapotakiwa kupunguzwa, yeye ndio jina lake linakuwa wa kwanza kupunguzwa. Au wakati mwingine anapotarajia atapewa favor fulani au kuwa recognized kwa namna fulani, basi anagundua kwamba yeye hatajwi kabisa. Au wakati mwingine inawezekana hata katika familia unakuta ndugu, kwa mfano wewe kuna ndugu ambao umewaona kwamba ni watu ambao wanakuthamini sana, lakini inatokea jambo unakuja kugundua kumbe hawakuwa wanakuthamini kama ulivyokuwa unafikiria. Kumbe sio watu wa karibu hivyo kama ulivyokuwa unafikiria. Hii inatokea pia hata katika marafiki. Na mara nyingi unaona mambo haya yanatokea pale tunapokuwa katika nyakati muhimu za maisha yetu. Either tuko kwenye matatizo makubwa yanayotukabili, let's say mtu labda ana kesi mahakamani, au amepata ajali, au wakati mwingine amepata magonjwa, au wakati mwingine amefiwa, au anahitaji pesa, anadaiwa madeni. Huo wakati ni wakati mzuri sana pia wa kujua nani ambaye ulifikiri anakuona ni wa muhimu, wakati mwingine akawa hakuoni wa muhimu kama ulivyokuwa unafikiria. Lakini pia zipo zile nyakati za furaha ambazo unapokuwa umefanikiwa, labda unaozesha mtoto, au wewe mwenyewe unaingia kwenye ndoa pengine, au unafanya graduation ya kitu fulani, au unasherehekea chochote kile ambacho kinakufanya wewe uone kwamba ni mtu mwenye furaha. Kuna watu ambao wanaamini kwamba huyu na huyu ni wa muhimu sana, watahusika katika ile, afu ghafla unashangaa hawako muhimu kama vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Sasa never assume your significance and importance to somebody's heart. Hata siku moja usije ukaassume tu ukafikiri kwamba huyu mtu mimi kwake ni mtu wa muhimu sana. Hapana, hiyo inaweza ikakuletea frustration kubwa, kwa sababu ile hali ya kutarajia kwamba mtu fulani anakuona wewe ni wa muhimu, kitakachotokea asipokuonyesha kwamba ni wa muhimu, kuna maumivu makubwa sana utayapata. Na saikolojia inaonyesha kwamba maumivu ya kuwa ignored, ya kupuuzwa, huwa ni makali sana, na watu wengi huwa hawayasahau katika maisha yao. Na kama vile mtu awe anakuja afu asalimie watu wote afu akuache, huwa inaumiza sana. Kuna aina fulani vya maumivu ambayo unayapata kwa sababu uhitaji mkubwa wa mwanadamu katika maisha yake is to feel significant. Hii ndio kwa mujibu wa research ambayo iliyofanyika na chuo cha Dale Carnegie. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata siku moja usijipe umuhimu mahali ambapo hauna uhakika kama wewe ni wa muhimu. Usijipe umuhimu ndani ya moyo wa mtu ambaye hauna uhakika kama yeye anakuona ni wa muhimu. Kwa sababu tunapohusiana kuna namna kadhaa za kuhusiana. Moja, kuna watu ambao unahusiana nao wewe, ambao wewe hao watu ni wa muhimu kwako. Yaani maana yake ni kwamba kuna watu ambao unasema I say huyu mtu ni wa muhimu sana kwangu. Na inawezekana akawa ni muhimu kwako kwa sababu tofauti tofauti. Kwenye mambo ya strategic networking, kama hujaangalia video unaweza ukaiangalia, niliyokufundisha kwamba kwenye network ziko za aina tatu. Kuna watu ni wa muhimu kwako kwa sababu ya personal reason au personal level, tunaita personal network. Muhimu kwa sababu wanakupa msaada wa kihisia. Unapokuwa una huzuni wanakusaidia. Unapokuwa una changamoto unaweza ukashare nao. Unapokuwa na furaha unaweza ukashare nao. Hiyo tunaita ni personal level. Lakini wapo ambao ni operational network, ni wa muhimu kwako kwa sababu katika utendaji wako wa kila siku, au ni watu ambao huwezi kuepuka. Kwa mfano, unapokuwa ofisini unafanya kazi, kazi yako ili iende, kuna mtu mwingine unamhitaji, kuna mtu ambaye anahitaji kukupa wewe input na kuna mtu mwingine labda utampatia output. Au kuna watu ambao lazima mfanye kazi kwa pamoja. Unapokuwa mfanya biashara, kuna suppliers wanaokuletea bidhaa, kuna wale wateja wako ambao unaenda kuwauzia. Ndio maana unaweza ukagundua kwamba kuna watu ambao unaweza ukafikiri ni wa muhimu sana, lakini ukaja kugundua baadaye sio wa muhimu nyakati zote. Ndio maana wewe kuna watu ambao ulisoma nao shule. Kwa mfano nikikuuliza best friend wako wa darasa la 7 sasa hivi yuko wapi? Best friend wako uliokuwa naye labda O level ulikuwa unasoma naye sekondari yuko wapi? Ambaye tulikuwa tukimuona yeye tumekuona na wewe. Na wengine mlikuwa mna ahadi kabisa sisi tutakuwa pamoja kila maisha yetu, lakini kuna mwingine hujui yuko wapi, hujui namba yake ya simu, na hata kama namba yake ya simu unayo, hujawasiliana naye miaka mingi sana. Angalia mahali pa mwisho ulipokuwa unafanya kazi, utakuja kugundua kwamba wale ambao walikuwa ni marafiki zako hawasiliani nao tena kama ilivyokuwa zamani. Maana yake hiyo ni operation network. Then tuna wale ambao tunaita strategic network. Wale ni watu ambao wewe unaamini kwamba wanaweza kuwa na msaada kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha yako. Hao wote wewe unaweza ukaconsider kuwa ni wa muhimu. Kwa aina ya kwanza mahusiano na watu ni watu ambao sisi tunaona wale watu ni wa muhimu kwenye maisha yetu. Na mara nyingi watu wa namna hiyo sisi ndo mara nyingi waga tunataka kuwatafuta. Sisi ndo tunataka kulipa gharama. Sisi ndo tutakuwa tayari kukubali kushuka, hata kama wao ndo wamekosea, ili tu maintain yale mahusiano kwa sababu tunaona ni watu wa muhimu kwenye maisha yetu. Lakini kundi la pili la watu ni watu ambao Wao wanatuona sisi wa muhimu, lakini sisi hatuwaoni wao wa muhimu. Na ukichunguza kwenye maisha yako utagundua hicho kitu. Kwa mfano, kuna wakati ambapo utakuwa una jambo fulani na kuna watu umewapanga, unaamini huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, hawa watatokea kwangu kwa sababu pengine wataniona mimi ni wa muhimu. Ghafla wale watokea, afu anatokea watu wengine ambao hujawahi kuwafikiria kabisa, ndio unakuta wanasimama na wewe, wanakupigania, yani ndio wanakuonyesha kwamba ndani ya mioyo yao wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yao. Sasa bahati mbaya sana katika maisha yetu kinachotokea ni nini? Mara nyingi tunatumia nguvu kubwa sana kwa watu ambao sisi tunaona ni wa muhimu kuliko watu ambao wale watu wanatuona sisi ni wa muhimu. Na hilo unatakiwa ulielewe vizuri sana. Watu wote wawili ni wa muhimu zaidi, lakini ukweli ni kwamba wale wanaokuona wewe ni wa muhimu zaidi watajitoa zaidi kuliko wale ambao wewe unaona ni wa muhimu. Kwa nini? Kwa sababu wale unaona wewe ni wa muhimu wanaona wamekupendelea wewe kuwa nao, lakini wale ambao wanakuona wewe ni wa muhimu wanaona umewapendelea wewe kuwa naye na hawatataka wapoteze mahusiano na wewe. Kwa ni vizuri sana katika maisha yako, hata siku moja usije ukaashumu nafasi ambayo hujawahi kupewa na mtu. Usije ukachukulia fursa au nafasi katika moyo wa mtu wakati hauna uhakika. Itakudisappoint kwa sababu utakuwa kila wakati unatarajia matarajio makubwa sana. Unajua kuwa na matarajio ya mtu fulani kwamba katika hili huyu atanichangia sana, katika hili huyu atajitoa sana, katika hili huyu ataonekana sana, alafu unakuja kugundua hayupo kabisa. Inaumiza sana kwa sababu ulijipa nafasi ndani ya moyo wake wakati yeye hajakupa nafasi. Leo unayo kazi ya kufanya. Kwanza ningependa ujaribu kutafakari ni watu gani watatu katika maisha yako ambao wewe unasema ni wa muhimu sana kwa ajili ya kutimiza malengo yako. Lakini pili, jiulize ni watu gani watatu katika maisha yako ambao unaona wao wanakuona wewe ni wa muhimu sana. Sasa hiki ndicho unachotakiwa kufanya. Wale ambao wewe unawaona ni wa muhimu, utagundua ni watu ambao unawatafuta mara kwa mara na unawasiliana nao mara kwa mara. Wale watatu ambao utawapata ambao wao wanakuona wewe ni wa muhimu, utagundua kwamba wengi wao wewe unawasahau. Leo fanya zoezi, watafute, wapigie simu, panga appointment kuonana nao, washukuru kwa support ambao wamekuwa wakikupatia. Hivyo ndivyo ambavyo utaendelea kuboresha amani na furaha ya moyo wako. See you at the top.